Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Rais wetu na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambayo anaendelea kuifanya ya kuboresha jeshi letu la magereza, kuliwezesha jeshi letu la magereza kuwa na vifaa na vitendea kazi kama ambavyo tumeshuhudia uzinduzi wa mabasi haya ambayo yanaenda kuboresha huduma kwa ndugu zetu wafungwa. Katika shukrani zangu pia nimshukuru Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maelekezo yake ambayo Kamishna Jenerali wa Magereza pamoja na jeshi zima unaloliongoza mmelifanya kwa vitendo. Ndugu waandishi wa habari, kama mnavyofahamu, dhamira ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu pale ambapo ndugu zetu tunalazimika kwa mujibu wa katiba na sheria kuwahifadhi kwenye magereza kwa ajili ya kurekebisha tabia na mienendo yao ili muda wao wa kutumikia kifungo unapokamilika warudi kwenye jamii. Mheshimiwa Rais kupitia Jeshi la Magereza alitoa maelekezo na Kamishna Jenerali wa Magereza umelisimamia vizuri la kuwapa ujuzi kwa maana ya ufundi stadi wale ambao wanaingia na ujuzi kuuendeleza, lakini wale ambao wanaingia hawana ujuzi kabisa kuangalia namna ambavyo tunaweza tukawapa ujuzi ili wanapotoka waweze kuweza kujihudumia katika maisha. Na jambo hili, habari iliyo njema ndugu waandishi wa habari, hivi tunavyozungumza Kamishna Jenerali wa Magereza yuko katika hatua ya mwisho ya kunikaribisha ili tuweze kufanya uzinduzi kwa kushirikiana na VETA kuzindua programu ambayo itakuwa inawezesha ndugu zetu ambao wako magerezani kurekebisha mienendo na tabia zao wanapomaliza kutumikia kifungo, ule ujuzi ambao watakuwa wamejifunza ama kuendeleza wakiwa magereza ama ujuzi ambao wamejifunza ndani ya magereza, watapata cheti cha VETA ambacho kitatambulika wanapokuwa wametoka kutumikia kifungo. Hili ni jambo kubwa, ni ubunifu mkubwa, na tunamshukuru Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maelekezo yake, na nikupongeze Kamishna Jenerali wa Magereza kwa kusimamia hili. Lakini vile vile niwapongeze Jeshi la Magereza, Kamishna Jenerali ukiwa msimamizi mkuu, maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kuondoka kwenye kutumia kuni na mkaa. Jeshi la Magereza kama mnavyofahamu ni taasisi kubwa, ina uhitaji mkubwa sana wa nishati ya kupikia. Lakini nikupongeze pia Kamishna Jenerali wa Magereza na jeshi zima la magereza kwa kutekeleza kwa vitendo maagizo ya Mheshimiwa Rais. Hivi tunavyozungumza, taasisi zote ndani ya Jeshi la Magereza tumesha switch kutoka kutumia mkaa na kuni, sasa hivi tunatumia nishati safi. Hongereni sana. Niwaombe, mmenipa heshima ya kufanya uzinduzi wa magari haya. Kazi nzuri ya rais wetu na Amiri Jeshi Mkuu ya kuendelea kuwezesha jeshi letu la magereza, Kamishna Jenerali wa Magereza na timu ya jeshi zima, niwaombe sana mabasi haya mazuri ambayo nimeyatesti, mazuri kabisa ya viwango, muyatunze ili yaweze kutoa huduma kama ilivyotarajiwa.
Tunaishukuru sana serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuwezesha kutatua changamoto hiyo. Kupatikana kwa haya mabasi, Mheshimiwa Waziri, kutapunguza changamoto katika mikoa hiyo ambayo tunatekeleza jukumu la kuwasafirisha mahabusu kutoka gerezani kwenda mahakamani. Na jitihada zinaendelea kwa ajili ya kutenga fedha, na mwaka huu tumetenga takriban bilioni 1 kwa ajili ya ununuzi wa mabasi, na tutaendelea kutenga fedha kadri hali inavyoruhusu. Lengo ni kuhakikisha tunakabiliana na changamoto ya uchache wa mabasi Lakini pia uchakavu yale ambayo tumepata muda mrefu ili kuleta ufanisi. Na tunapokuwa na vyombo vya usafiri na kutekeleza hili jukumu kwa wakati, Mheshimiwa Waziri, tunakuwa tunasaidia wale watuhumiwa kesi zao kusikilizwa kwa wakati na haki kutendeka kwa wakati.